Ah, Luhala Mbena, ulivyobadilika saa hizi utafikiri sio wewe uliyekuwa unajisahihishia madaftari darasani. Matiki makubwa mpaka walimu wakawa wanakushtukia. Ah, kweli jamani. Dunia inabadilika kwa kweli. Aha. Kyanye hekele uho. Aha. Kazi kuongea tu ya wenzako, wewe ya kwako umefyata kama mbwa amefyata mkia. Eh? Wewe umesahau ulivyokuwa darasani ulikuwa unaangalizia mpaka majina. Yaani pale walipoandika jina, wewe unaenda unaangalizia. Mwalimu anaenda kusahihisha madaftari, anasahihisha mitihani, anakuta ka mbona sasa huu mtihani una majina mawili, kuna mtihani mwingine umejirudia mara mbili, ila tu limwandiko libaya, mara sijui gumwandiko gumekaaje sijui, kumbe limwandiko la kwako umeangalizia mpaka jina. Ka nye jamani, yaani wewe bwana, yaani unaongea ya wenzako tu, lakini ya kwako umeyaficha eh? Au unataka niendelee kuongea na yale ambayo ulikuwa unayafanya darasani wewe? Wewe si uliwahi kujikojolea darasani wewe? Ulikuwa kikojozi namba moja darasani. Leo unajifanya wewe unajua kunisema mimi. Muone kule unavyoongea yangu, ongea na ya kwako, shenzi kabisa. Basi sasa mpaka uongee yote bwana, unanitia aibu mbele za watu bwana. Basi nisamehe tu yaishe, niliteleza tu kidogo. Ah, jamani, yaani Luhala Mbena hujawahi kuacha yani utaongea we Luhala, nisamehe tu. Ala chefu kasi hulonga hela kava yako uvekanya vaho ufyatile hela huko, unabaki unaongea ya wenzio tu. Tena ukirudia nitazidi kukuumbua. Au unataka niseme kwamba kuna siku ulinyukwa na mwalimu ulilia gusauti gukubwa wakolile swe? Sema basi tusitaki niseme, lakini wakolile darasa zima walishangaa. Ulijifanya sister du, kumbe uwesa ukolu kusauti kukomikomi ya nye, ila sema basi ili sindilonga naacha, ila usirudie tena, ukienda ukome. Ala.